Na mtazamaji wa ITV, karibu karibia kunako tamasha la michezo. Ni Jumapili nyingine tena tunakutana katika uwanja mpana wa kujadili masuala na mustakabali wa michezo hapa nchini Tanzania, lakini pia upata fursa ya kuweza kuangalia makubwa ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tutaangalia maadhimisho ya miaka 18 ya Home Gym Center, moja kati ya club za mazoezi ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lakini pia zimetoa na michezo mbalimbali wakiwemo tunisha misuli, lakini pia wamekuwa wakitoa elimu zaidi hasa katika kuhakikisha tunatunza miili yetu kwa ajili ya afya kupitia michezo na mazoezi. Mbali na hilo, tutapata fursa pia kutazama makala yetu ya wiki ambapo juma hili tunaye mmoja kati ya wachezaji ambao aliwahi kutamba hapo zamani, kwa sasa anaishi Oman mara baada ya kuishi kwa muda mrefu nchini Uingereza kule London. Athman China atatueleza naye pia kinaga ubaga juu ya mustakabali wa masuala ya michezo na nini hasa ambacho amejifunza akiwa ughaibuni. Katika medani ya kimataifa yako mengi, kubwa ni pamoja na kalenda ya FIFA, lakini pia masuala ya usajili, dirisha limefungwa, tumeona record zipi ambazo zimeandikwa hivi sasa mpya, zipi zimevunjwa. Utakumbuka nyuma kina Gareth Bale, Cristiano Ronaldo ni wachezaji ambao walikuwa wanashikilia rekodi hizo. Tutatazama hayo pia kinaga ubaga. Mtazamaji wa ITV, nikwambie karibu karibia katika tamasha la michezo. Anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, lakini siko peke yangu, niko na wanajopo studio. Tuko na Hemedi Kivuyo ambaye hupata fursa ya kukutana naye katika vipindi mbalimbali vya michezo, Sport Leo ya Radio 1, Capital Sports ya Capital Radio, kadhalika katika habari, taarifa ya habari ya ITV, habari za michezo. Lakini pia tunaye mgeni hapa studio leo hii, tumebahatika kuwa na kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo nchini Tanzania, Mohamed Kiganja, tufahamisha kama tayari asharasimisha kuwa katibu mkuu tangu alipopata uteuzi huu. Leo hii tuko naye hapa studio, atatueleza mengi na uzoefu mkubwa na masuala ya michezo. Tutapata fursa ya kuweza kufahamu namna majukumu na kazi za BMT ama Baraza la Michezo, namna yake ambavyo linafanya shughuli katika usimamizi wa michezo hapa nchini Tanzania, lakini pia namna gani ambavyo wanakabiliana kuweza kutatua migogoro mbalimbali ambayo inakabili vyama vya michezo hapa nchini Tanzania. Tunaye pia Sebastian Koloa. Sebastian Koloa unakutana naye kila siku ya Jumatano saa 1 kamili katika Capital Television kwa lugha ya Kiingereza, saa 1 kamili katika Sports Gazette. Legend of the Week ni moja kati ya kipengele pendwa sana katika Sports Gazette kila siku ya Jumatano. Basi mtazamaji, nikwambie karibu karibie, ungana nasi kunako tamasha la michezo. Mtazamaji, tuanze kutazama moja baada ya nyingine, na kawaida huwa tunaanza na mgeni hapa studio. Kama nilivyokuambia, hii leo tumebahatika, maana ni bahati ya kipekee kuwa na katibu mkuu wa Baraza la Michezo nchini Tanzania, BMT Mohamed Kiganja. Bwana, tayari tumesharasimisha tayari katibu mkuu.
Pole pole. Pole pole.
Naam, Mohamed Kiganja, Baraza la Michezo kwanza Tanzania, wangelipenda kufahamu nini hasa majukumu na kazi za Baraza la Michezo.
Yeah. Naam. Kwanza ni washukuru watu wa ITV na nyinyi watangazaji wote mlioko hapa ndani, kwanza kwa kuona ni busara kuniita.
Naam. Naam.
Na ni vizuri kuniita na ni vizuri tukawahabarisha kama kazi zenu zilivyo.
Naam.
Yako mengine ambayo mnawaeleza jamii, lakini yako mengine kwa sababu sio keria yenu vile vile jamii ipate kutoka kwa mtu mwenyewe.
Kutoka kwa wataalamu wenyewe, kweli kabisa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kweli kwamba lipo baraza la michezo linaitwa Baraza la Michezo la Taifa ambalo limeundwa kwa mujibu wa sheria namba 12 ya mwaka 67 na marekebisho namba 6 ya mwaka 71. Inasomwa sambamba na kanuni za baraza pamoja na kanuni za msajili namba 442 za mwaka 99. Sasa nini baraza maana yake?
Naam.
Kwamba serikali yenyewe kama serikali iliamua mwaka 67 kwamba sisi kama serikali hatutaki kuingia ndani ya kusimamia michezo. Kwa hiyo tutafute chombo ambacho tutakikasimia madaraka ya kusimamia, kuratibu shughuli zote za michezo. Sisi kama serikali watakuwa wanatupa mrejesho.
Mtazamaji wa ITV, tumepata fursa ya kuweza kufahamu kinaga ubaga juu ya kazi na majukumu ya Baraza la Michezo. Kwa muhtasari tu ameweza kutueleza hapa Mohamed Kiganja juu ya mustakabali wa majukumu yao. Wao ndio wasimamizi wakuu Wa vyama vya michezo, hasa vile vya kitaifa. Hivi vya mikoa vinaanza kwanza kunako ngazi ya mkoa, lakini pia vinawajibika kunako vyama vyao vya kitaifa. Kwa mfano TFF wana vyama vyao vya mikoa, kwa mfano Dorefa kule mkoani Dodoma na kwingineko. Hao wanaanza kwanza kuwasilisha kwenye vyama vyao vya kitaifa, lakini pia kupitia baraza la michezo ngazi ya mkoa ambavyo vinakuwa chini ya katibu tawala ama ras ama ngazi ya wilaya kama jinsi ambavyo ametueleza kupitia makatibu tawala. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ama moja kati ya maswali makubwa ambayo huwa wadau wengi wanajiuliza juu ya maafisa michezo hawa wa wilaya ambao wako kwenu pia baraza la michezo, wao majukumu yao ni yepi hasa huko katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa?
Unaponiona mimi niko baraza la michezo kama katibu mkuu wa baraza la michezo, wao wanafanya kazi nayofanya mimi katika ngazi za wilaya na ngazi za mikoa.
Naam.
Hizi ni hizi zinazofanya mimi, lakini zinashushwa kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa. Kwa mfano mimi labda kazi yangu moja ni kuhakikisha kwamba natatua kama kutakuwa na migogoro kwenye ngazi ya vyama vya kitaifa. Wao wanatakiwa kutatua migogoro kwenye ngazi ya mkoa na wilaya. Na kama wanatakiwa kutoa vibali, kwa mfano kuna timu labda inatoka Morogoro inataka kwenda nje, mimi sijui. Wao yani afisa michezo wa Morogoro anajua na rasi wake. Kama wanataka kuiandikia ile timu ije kwa utaratibu wa kwetu ili ipate kibali, wao watatufahamisha kwamba timu hii ya basketball iko Morogoro klabu fulani na inacheza na kweli imesajiliwa, tunaomba kibali. Waanze wao ili sisi tukitoa kibali chochote cha kufanyika, manake tumejiridhisha na mwakilishi wetu kule. Kwa hiyo yako mengi, kuangalia miundombinu, kusimamia shughuli zote za michezo. Sisi sheria yetu ni kwamba tunapokuwa kwenye michezo mbalimbali, kwa mfano hizi ligi lazima ziombewe kibali kwa sababu ni mikusanyiko ile. Kwa hiyo mikusanyiko ile unapofika ngazi ya mkoa au taifa au wilaya, manake ni kwamba huwezi kukusanya tu watu wakakaa pale, mwenye mamlaka au mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ajui, ni kosa. Sasa unaweza mtu akaanza mkusanyika, labda hao wanafanya vitu vya ajabu, akapiga bomu. Kwa hiyo ni lazima hiyo mikusanyiko yote ipate idhini kutoka kwenye mwenye mamlaka ndani ya mkoa na ndani ya wilaya.
Naam, asante, umezungumza vizuri hapo. Nikurejeshe wakati wa mkutano wa vyama vya michezo ambapo walikutana na waziri mkuu. Mengi yalizungumzwa na ilitakiwa waanze kuyatekeleza. Pengine utekelezaji wake mpaka sasa ukoje wa baadhi ya maagizo ambayo aliyatoa waziri mkuu kwa vyama vya michezo ikiwemo baraza lenyewe la michezo? Nakumbuka moja kati ya majukumu ambayo aliagiza yaanze kutekelezwa ni pamoja na kuwasilisha kwenu baraza la michezo vyama mbalimbali juu ya utekelezaji wao wa majukumu ya mwaka mzima, mipango yao. Tayari limekwisha anza kufanyika hili?
Tumeandika barua. Tumeandika barua kwenye vyama, lakini vivyo tumeandika barua kwenye mikoa. Kwa sababu waziri mkuu alizungumza kwamba kwanza kuna mipango yao iwe wazi, lakini pili alisisitiza chaguzi kwamba huko kuna watu wamekaa kama miungu watu kwenye vyama na wachaguzi hawataki. Hebu waandikie barua tu watu wa mikoani kule angalau sasa. Unajua hatuwezi kuchagua chama cha netball kama maana wenyewe wamejieleza kwamba wanachama wao ni mikoa. Sasa unapofika mahali unakuta unakwenda kwenye uchaguzi, unafika pale hakuna mkoa. Maana wao mkoa umeandikiwa barua na katibu tawala ambaye ni mwenyekiti, kasema nimemteua Masare, nimemteua nani, wahudhurie kikao, lakini hawajafanya uchaguzi. Sisi hatuwaruhusu kuingia kwenye mkutano wa uchaguzi. Watahudhuria katika mkutano wa kawaida. Utapofika wakati wa uchaguzi, sababu wenyewe hawajachaguliwa, si halali kuwepo pale. Tunaambia tokeni. Sasa hili hatusingelipenda litokee kwenye vyama vyetu. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tumejaribu na tunaendelea kukusanya matokeo yote ya zile chaguzi za vyama vyote vinavyoitwa vyama vya kitaifa, ili sasa tujipange kwa ajili ya kuelekea kwenye chaguzi zetu za vyama ambavyo vya kitaifa kama volleyball, yani mpira wa wavu, basketball, chama cha netball, yani vyama vyote. Lakini sasa msingi lazima uanze kule juu. Na
Tennis ambao hawajafanya uchaguzi muda mrefu na wana viongozi wawili tu, katibu na msaidizi wake.
Ya tennis nimewaita tennis na nimewapa maagizo, na mpaka juzi nimekuwa nao. Nimewaambia watu wa tennis kwamba walikuja kwangu wakiwa na lengo kwamba wajaze, umeona, wateue watu.
Wateue watu
Mimi nikamwambia hivi, nyinyi mko wawili, alafu mnateua watu 7, Hivi akilini kwanza hata haingii akilini kwamba watu wa kuteuliwa wanakuwa wengi kuliko wa kuchaguliwa. Hapo hakuna demokrasia. Kwa hiyo hiyo tumewaambia na nimewaambia kwamba wiki hii tutakuwa na kikao tena nao, tuhakikishe kwamba tunakaa na wale wadau, tutengeneze utaratibu waende kwenye uchaguzi.
Naam, ni kweli, maana watu wawili si vema kufanya uchaguzi. Hemedi Kivuyo, tuko na katibu wa baraza la michezo. Kwanza tumeanza kuangalia kiujumla majukumu ambayo wanafanya baraza la michezo na baadhi ya mambo tukigusa kidogo. Nini mtazamo wako? Nini jicho lako?
Nafikiri sheria ambayo imepitishwa mwaka 1967 na sasa hivi ni 2016, kuna sheria kusema kweli, kwa sababu dunia nayo inabadilika, mambo yanabadilika sana kadri tunavyokwenda, inabidi pia sheria zibadilishwe ili tuendane na mabadiliko ya kidunia. Nafikiri kuna sheria ambazo zinapaswa kweli kubadilika, kwa sababu sheria mwaka na kufanyiwa marekebisho mwaka 71 bado tunahitaji mabadiliko zaidi. Lakini nitapenda zaidi kumwachia katibu azungumze, lakini ni vyema basi, kwa sababu tumeona kuna msigano sana kwenye vyama vya ngumi, kwa sababu mashirikisho ya ngumi yamesajiliwa BRELA kwa maana ya makampuni. Haya mnayahendo vipi? Kwa sababu watu wamesajiliwa kwenye kampuni, yeye anamiliki kampuni, sio lazima afanye uchaguzi, yeye ndo wakufa na kuzikana na kampuni yake. Likoje hili katika ngumi?
Labda kuliboresha swali la Hemedi Kivuyo, kuliongezea tu, tunafahamu mlianza mchakato wa kutengeneza chombo maalum cha kusimamia ngumi nchini Tanzania. Kama ilivyo Uganda, ukienda kule kuna chombo maalum kinasimamia ngumi. Zambia pia nimekuwa nikiona, hata Kenya pia, na hapa pia mlianza mchakato huu ambapo ulihusisha vyama vyote vya michezo ya ngumi. Mmefikia wapi mchakato huu? Maana tuliona kuna wakati walianza kufanya kazi kabla hata kutengeneza hizo kanuni na katiba. Mmefikia wapi juu ya mchakato huu?
Kwanza kabla sijafika huko nikubaliane na Kivuyo kwamba yako mambo ambayo kwenye sheria yetu yanatakiwa kurekebisha, lakini mimi niseme tu kwamba bado sheria, kwa sababu hata ikawa ni mbaya bado ni sheria, ndio hiyo inayotumika na lazima tuifuate, kwa sababu hakuna substitute ya sheria hiyo. Kwa hiyo pamoja na changamoto zilizopo, lakini kwa ile sheria niseme tu kwamba Tanzania tulikuwa tumefanya kinyume, kwamba kwa kawaida kwenye nchi kama kubwa kama yetu tunaanza na sera. Tukishaanza na sera, baadaye tunakuja kutengeneza sheria. Sasa sisi alianza kuzaliwa mtoto alafu baadaye baba akazaliwa.
Naam.
Maana yake nini? Kwamba sera tulionayo ni ya mwaka 95. Maana yake ni miaka zaidi ya mingi sheria imeshafanya nini? Imeshazaliwa. Sasa tunachokifanya ambacho wizara au serikali kwa ujumla wake sasa hivi iko kwenye mchakato, kwenye finali kwa ajili ya kuitoa ile sera kuitoa. Sasa sisi wakishaitoa ile sera, maana yake sasa yako mengine ambayo katika utendaji wa kila siku tunayaona kwamba haya ni lazima tuyaondoe au lazima tuyaongeze. Kwa hiyo itapotoka tu ile sera, tutaanza na sheria. Ili sasa isiwe sasa sheria ipo, sera bado, na itakuwa ni kizungumkuti, hatujui kwenye sera inaagizwa nini. Hilo nitaka kulieleza kwamba ni kweli kabisa sera yetu inakabiliwa na changamoto, lakini sio kwamba yani haiongozeki, hapana. Yako tu mambo ambayo yanatakiwa yaondolewe au yarekebishwe kulingana na hizi sera. Kwa mfano, liko jambo ambalo wenzetu wilayani wanalililia kwamba mwenyekiti wa kamati ya michezo katika ngazi ya wilaya wangependa awe mkurugenzi wa maendeleo ya michezo katika ngazi ya wilaya, mkurugenzi wa michezo, nani mkurugenzi wa halmashauri ndani ya wilaya.
Naam. Wa halmashauri ya wilaya.
Na sisi nani kwenye sheria ametamkwa katibu tawala wa wilaya.
Naam.
Sasa utakuta wao wanaofanya kazi kule maanake wana changamoto ambazo wanaziona. Sasa vitu kama hivi sisi tunasema kwamba sawa, wala hatuna matatizo, tutazichukua zile pale ambapo tutapata muda mwafaka wa kufanya hilo tutaliweka na mengine. Nirudi kwenye ngumi. Kabla sijajibu hili lililopo, umeelewa? Kwanza nataka niwaeleze historia ya ngumi Tanzania, hasa ngumi za kulipwa. Ngumi za kulipwa Tanzania zilianza mwaka 1978 baada ya mabondia waliokuwa wamekwenda kwenye michezo mbalimbali kama Jumuiya ya Madola, Commonwealth pamoja na AAG, All African Games, walivyorejea huko kwenye miaka ile wakaona kwamba ni vizuri wakaanzisha ngumi za kulipwa. Kwa hiyo wakaanza shughuli hiyo, na ilipofikia mahali, nimshukuru sana ndugu yangu Bwana Mlundwa kwa sababu yeye ndio alionekana kwamba ndio muasisi wa hizo shughuli za ngumi za kulipwa. Kwa hiyo aliasisi hilo na Walivyokwenda mwaka 1984 waliunda chombo kinachoitwa BUT, Boxing Union of Tanzania.
Naam.
Mlundwa aliyekuwa mwasisi wa hicho chombo. Kwa hiyo alikiasisi hicho akakifanyia kazi, lakini kwa bahati mbaya yeye mwenyewe Mlundwa akawa ana matatizo kidogo ya kiafya, nadhani alikwenda kutibiwa mahali, akakiacha hiki chama chini ya mtu anaitwa Bakari Selemani. Bakari Selemani akakiongoza hiki chombo kwa muda mfupi, akapinduliwa na mtu anaitwa Emmanuel Sale. Emmanuel Sale akaongoza, akapinduliwa na mtu anaitwa Hussein Mapepe. Hussein Mapepe naye akapinduliwa na Emmanuel Sale. Unaona hivyo vitu vinavyokwenda?
Na kukuwa na sababu zozote za hao jamaa kupinduliwa au ni nyingi tu?
Wakati huo mapinduzi yalikuwa na nini?
Yaani coup d'etat wakati huo zilikuwa zinaruhusiwa.
Wakati huo alikuwa anaruhusiwa mapinduzi.
Sasa unaona yani nataka nieleze hii kwa sababu gani? Unajua ukianza kuona mwanzo wao jinsi walivyokuwepo huku nyuma na juhudi za serikali za sasa hivi za kutaka kuweka sawa, ndio unaweza kutuonea huruma kwamba kweli hawa jamaa wanajitahidi. Kwa hiyo yamekuwa yakitokea mapinduzi ya mara kwa mara kwenye ngumi, mchezo wa ngumi. Lakini mshukuru vile vile mtu anaitwa Onesimo Ngowi. Mapinduzi ya mwisho yaliyofika, Bwana Onesimo Ngowi yeye alikuwa amepewa kama kukaimu sasa kutoka kwa Bwana Emmanuel Sale, akaimu makamu wa rais. Na ndio Emmanuel Ngowi aliyebadilisha kutoka kwenye Boxing Union of Tanzania kwenda kwenye TPBC. Na hao wote hao ukiangalia hilo maana yake ni kwamba wote hao wanaozungumza leo hii TPBC ni mali yao. Ustaz alikuwa mwakilishi wa TPBC mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wote mimi nikitamka kwamba TPBC ni chama chao ambacho kimesajiliwa, wanatakiwa wafanyie kazi, wanasema unajua sisi tuko sawa, sio nini. Kama mko sawa wote mlikuwepo hapa ndani, umeelewa? Mkatoka na mko kwenda wakatengeneza, unajua wametengeneza NGO zao, sawa, sio vyama, ni NGO zao. Lakini sisi hatukatai. Yaani mimi sijakataa wala baraza wala serikali haijakataa wasifanye kazi ya ngumi. Tulichosema ni kwamba kuwe na chombo hiki kimoja ambacho mimi ninawezekana kutokana na mkanda wangu huko nje nataka kupinganisha mabondia huyu na huyu kutetea mkanda fulani kwenye mkanda WO, C, WBF nini, wewe fanya, yani wewe ratibu, lakini itapofika hatua ya kuingia nchini kwetu unaripoti kwa mtu mmoja ili akupe mamlaka.
Kimoja. Yani labda kidogo ufafanue hapa TPBC, tuseme kama ilivyo baraza la michezo kwamba ama kama ilivyo maafisa ya michezo ya wilaya kwamba TPBO anapotaka kuandaa pambano lake anakwenda kuomba kibali TPBC.
Ndio.
Na natakiwa alipe dola 400, ailipe TPBC ama ailipe BMT.
Sawa, tutakuwa na taratibu tu. Wewe sio na wasiwasi. Ni kwamba sheria ya baraza, mapromota wote wanatakiwa wanapofanya kazi ya kufanya promotion wanatakiwa kuilipa serikali. Tena maandiko kabisa kuilipa baraza la michezo dola 400. Hiyo ni sheria, wala sio sijaweka mimi wala baraza la leo, toka limeanzishwa ni sheria. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya sikuja na ile sheria, ningekuja ningekufunulia ile unasoma kabisa. Kwa hiyo tunapoandikia kwamba walipe, sio kwamba tunawaonea, ni kwa mujibu wa sheria. Na nataka niwaambie ndugu zangu kwamba sasa hivi tusipotekeleza sheria ni ngumu nayo. Sasa ngoja nimalize hii ili tuanze kupata mtiririko mzuri.
Naam, ili twende vizuri na
Kwamba Ngowi akalibadilisha TPBC toka BUT, yani BUT, akaja kwenye TPBC.
BUT, Boxing Union Tanzania. Naam.
Na yeye akawa rais wa kile chombo. Amekaa kwa muda mrefu, takriban zaidi ya miaka 9. Huko ndani nako kukaanza songo mbingo. Hachagui, si uchaguzi hamna, si nini, si nini, wengine wakaenda huko, wengine wakaenda mahakamani, wakafanya nini? Mwaka 2013 mahakama ikaamua kwamba bwana, hiyo hawa watu wa upande wa pili wameshinda.
Yaani TPBC.
Waliposhinda ndio TPBC hao.
Maana kuna TPBC mbili, kuna TPBC ambaye anayo
Sasa ngoja sasa, kabla huko ngoja sasa. Sasa waliposhinda sasa hawa kina Palasa sasa ndio na wanachama wenzao na watu wengine wakashinda.
au kina nani sasa walioshinda? Naam.
Waliposhinda ikalazimika sasa Ngowi kwa sababu alishindwa aachie TPBC. Wakakabisa kina Palasa. Sasa Ngowi kwa sababu alikuwa ameshakaa kwa muda mrefu na huko Ulaya wapi anajulikana. Na anajulikana kwa jina la TPBC, rais wa TPBC.
Si.
Akaona kwenye Commonwealth.
Ujerumani nafikiri. Yeah.
Hata Afrika pia kwenye
Sasa akaona kwamba unajua ile ni akili ya haraka haraka kwamba hivi Wale wazungu mimi nikienda na kitu kingine kipya, sio wananishangaa.
Ndio.
Akaongeza limited. TPBC ile yake akaongeza limited, akaendelea kula bata kule.
BBC Limited, naam.
Sio umeelewa?
Naam.
Umeona ilivyo sasa? Sasa usajili wao. Nazungumza sasa usajili wao. Hawa watu wameshawahi kwenda mambo ya ndani, sio wengine wameenda BRELA. Na wengi wanakimbilia BRELA. Unaona? Na kwa bahati nzuri mimi nimejiridhisha sana na BRELA kwa sababu moja ya kazi ambayo alikuwa anafanya ni hakikisha kwamba hicho kinachozungumzwa BRELA ni nini. BRELA
Usajili wa makampuni.
ni msajili
Usajili wa kampuni.
ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Ndio BRELA. Sasa BRELA yeye ana utaratibu wake kwamba yeye kama yeye hana uwezo na hajapewa mamlaka ya kusajili kitu chochote kile na kikafanya kazi kabla hicho kitu chenyewe hakijapitia kwenye wizara husika. Sio kama naeleweka Kiswahili.
Naam.
Ndio.
Nimesema hivi, BRELA kama BRELA wanachofanya ni kutoa jina. Wakitaka mimi Kivuyo na Kiganja, umeelewa? Tunataka kutengeneza kampuni yetu, tunaenda kusajili Kiganja ndio Kivuyo. Yeye anaangalia kwenye kompyuta pale, anasema majina haya hayana conflict wala hayachangani. Hiyo kampuni nendeni chukueni. Lakini naomba mambo yafuatayo mtekeleze. Moja, nendeni TRA mkakate TIN number. Mbili, nendeni kwenye halmashauri yenu mkakate leseni. Tatu, nendeni kwenye wizara ambayo mnaona kwamba mnataka kuitendea kazi yake mkapate usajili. Hadi maelekezo ya BRELA. Sasa inawezekana wenzetu hawa hawakupenda kwenda kwenye wizara yenye dhamana ya michezo kupata nini? Kibali. Walivyosajili BRELA wakaingia mtaani wakafanya kazi. Sasa kwa sababu wanafanya kazi ya biashara, wao kwenye michezo sio watu wa kwanza kufanya biashara. Sisi tumeambia hao jamaa kwamba so long wao kwetu huko hawapo. Na BRELA walishawaambia kwamba chukueni jina hapa kwetu, nendeni TRA, nendeni kwenye halmashauri zenu mkakate leseni, nendeni kwenye wizara yenye dhamana na michezo mkapate leseni. Hawataki. Kama wanataka kubaki pale kama walivyo, waripoti kwenye chombo kimoja. Kwa sababu haiwezekani Zambia kama ulivyosema, Zambia, Uganda, wenzetu wote wana chombo kimoja kilichosimama pale. Watu wote wanaokwenda pale kwa ajili ya sanction, wao ndio wanatoa. Bwana unakwenda wapi wapi wanatoa. Hii ndio mimi ndio lengo langu. Kwamba ifike mahali ngumi hizi zote ziripoti kwenye ka unit kamoja, na ako ka unit kamoja kawajibike serikalini. Haiwezekani mtu mimi na watoto wangu kwa sababu naleta bondia mmoja nikijisajili yani serikali isijue. Wewe na mjomba wako serikali sijue, lakini unaleta watu toka nje, huwezi kujua kama unaleta wale watu ni wazuri au watu ni wabaya. Ni nani anakumonitor? Sheria yetu sisi, hakuna mtu anaweza kuondoka hapa nchini anapokwenda kufanya shughuli za michezo lazima aombe kibali baraza. Hata vyama vya michezo vinavyokwenda hata kwa wapi, wakijua kama wanataka kwenda nje au wanamwaliko watu wa nje, wanaleta kwetu baraza. Na sisi kwa sababu swala la wageni wakuja ndani sio swala, ni swala mtambuka. Na sisi tunaandika barua kwenye mashine zingine, tunawaalika watu wa TISS, watu wa usalama.
Pengine unatazamaje hili kabla hatujamana wakati naona kimbia kidogo. Mohamed Kiganja amezungumza vizuri sana kuhusu swala la ngumi.
Nafikiri tatizo ni business as usual. Tatizo yani Watanzania tumezoea sana biashara kama kawaida. Yaani kama kawaida kwa sababu kitendo cha nashukuru kwamba katibu mkuu hapa amejaribu kutuelezea historia kwamba imetokea vipi mpaka ikawa hivi ilivyo. Umeelewa? Kama tumesikiliza vizuri alichotuelezea, manake ni kwamba ni mtu ameanzisha bendi halafu akaiita jina labda tamasha la michezo bendi. Halafu baada ya hapo akajitoa yeye wakati tayari alishaanzisha ile bendi. Akaenda kuanzisha kitu kingine ambacho hakifahamiki kama bendi, lakini anataka tena atumie lile jina la tamasha la michezo au na yeye awe na authority sawa na yeye kwa sababu alijitoa. Lakini hili swala baadhi yao au hao ambao walikuwa walikuwepo katika hivi vyama vya michezo walikuwa wanakubaliana nalo wa kwanza. Wakati nafikiri tuliwaita hapa kuna watu kama watatu akiwemo promoter nani, akiwemo sijakumbuka vizuri jina lake.
Naam, kuna watu leo kuzungumza. Nani, James Sangi?
No, Sikai Siraj sijui au kitu kile.
Siraji Kaike Siraji.
Yeah, alikuja hapa si ndivyo?
Akasema ni muhimu tukawa na chombo kimoja. Wote tukakubali. Na kila mtu anayekuja hapa ambaye ni anahusika na ngumi huwa alikuwa anakubali kwamba ni muhimu kuwe na chombo kimoja. Ni easy, ni kitu cha kueleweka kabisa kwamba lazima tujue. Mimi nafikiri baraza la michezo linataka lijue, litamuuliza, litamhoji nani. Mfano, mabondia wengi tu ama wanamichezo wengi wanahusishwa na kubeba madawa ya kulevya. Umeona, aidha kuyapeleka nje au kuyaleta ndani, si ndivyo? Sasa endapo inatokea situation kama hiyo, si tunamkamata nani ambaye sisi sheria zetu zitambana? Kwa sababu mwingine anasema yule sio bosi wangu mimi. Mimi Mohamed Kiganja sio bosi wangu. Kwa sababu mimi sijasajiliwa BMT. Mimi yani BMT hainitambui. Mimi ni NGO, mimi nafanya kazi kimpango wangu. Umeelewa? Sasa ili umkamate yule, lazima kuwe na chombo kilichosajiliwa na nyinyi mnakitambua ambacho nyinyi mnaweza kukiamuru kiweze kuwabania huyo mtu. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Tatizo sasa, tatizo kubwa kabisa ambalo ndio lililopo hapa, sio ufahamu wa sheria, sio ufahamu wa nini kilichopo.
Yes. Business.
Tatizo kubwa ni biashara. Kwamba ni mafahali wanne ama watano hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Tutakapokaa wote, umeona? Nakupa kivuyo kidogo uniongezee. Najua unataka kuweka shairi hapo. Unataka kuweka iceberg hapo. Lakini ninachosema ni tatizo ni kwamba ni mafahali wengi, sio mafahali, mafahali wengi wamekaa kwenye zizi moja and then wakaanza kujitoa, wakafaidika kukaa kwenye yale mazizi mengine. Baada ya kuanza kufaidika wakajisahau kwamba mwisho wa siku siku itabomoka. Na nafikiri walikuwa wanajua kuna siku itafika itabidi TPBC irudi. Cha muhimu wanachopigania hiyo uchaguzi na nini na nini kuleta figisu ni kwamba kwa nini wao wanaamini watachaguliwa wao? Mimi ndio hiko kitu sikielewi. Kwamba wao wanakazania kwamba labda TPBC wafanye wao, kwa nini wao? Na wanajua sheria zote zilizopangwa. Mimi nafikiri cha muhimu ni kwamba sheria ifuatwe, lakini tu mtusaidie kuhakikisha hao jamaa wanafanya uchaguzi.
Mimi niseme tu kwamba kama hao watu wengine wangetulia, chombo hiki ambacho serikali inataka kuunda kingekuwa kizuri sana, kwa sababu baada ya kukitangaza hicho, hatua ya pili ilibidi kukiita na kuhakikisha kwamba yale waliotengeneza kwenye ile kamati zile wayaweke kwenye ile katiba. Baada ya hapo kuona katiba ile inasemaje juu ya viongozi, kwa sababu wako wengine wanakuja anasema nchi zingine viongozi wanateuliwa na katibu mkuu wa baraza. Wengine wanasema hapana, kiongozi anateuliwa na rais wa nchi. Wengine wanasema bodi kama hapo kwa sababu ana hela sana, kiongozi anateuliwa na fulani. Sio, umeelewa?
Naam.
Sasa tungechukua ile katiba, tungechukua vyombo vyote, yani hizo hao wote
Wenye vyombo kama hivyo.
wenye vyombo kama hivyo ambao wana intention ya kuendesha michezo, wadau wao, kwa sababu hatutaita vyama, sasa ni wadau wakae waseme okay, sasa sisi tunataka uongozi wetu utaratibu uwe huu, sisi tutaweka ule uongozi pale, au wao wenyewe wataweka uongozi pale, sisi tunataka matunda.
Wadau.
Mimi nataka nikwambie kwamba kwa vurugu hii anafaidi ni hawa naye wenye vurugu, kwa sababu nataka nikwambie kwamba kuna misaada mingi sana zinatolewa kwenye vyama vya michezo vya dunia kwa ajili ya nchi, tunakosa na hatujui vinakwenda wapi. Umeelewa? Angalia mabondia wenyewe hali zao, hawa wanapiganishwa. Hata hiyo mikataba yenyewe inawezekana watu wanachakachuliwa mikataba. Na wakati mwingine wengine wanapandishwa kwenye ndege, anaambia cha hii na nimelipa dola 20 kwenda kukata. Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu sana huko. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kwamba tuondoe, tutengeneze mazingira mazuri ili hawa wenye ngumi wafaidike, wenye kulipa kodi na kulipa ushuru walipe, lakini Tanzania iwe ifike mahali excel kwenye ngumi.
Naam.
Kwa mustakabali wa ngumi, kwa vurugu kama hizi, hata mtu kutaka kuwekeza kule anaona kichefuchefu.
Naam, asante sana Mohamed Kiganja kwa nasi katika tamasha la michezo. Amezungumza mengi mtazamaji wa ITV. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umepata elimu kubwa sana, licha ya kwamba sehemu kubwa sana tumejikita kwenye ngumi kabla ambapo mada ilichokoza kivuyo, kabla tujaangalia masuala mengine mengi ambayo yapo, pengine tungelipenda kuyafahamu kutoka baraza la michezo. Wakati mwingine katibu, tukikualika usisite bwana.
Mimi sisiti.
Wengi
Sisiti. Unajua tunaogopa vyombo vya habari kwa sababu gani?
Naam.
Wakati mwingine nyinyi mna vitu mmeshaelekezwa huko. Sio, umeelewa?
Sio ITV. Sio ITV. Na mtazamaji wa ITV, tupate break fupi, tukirejea tutakwenda kuangalia habari za kitaifa.
Tuelekee kunako timu ya taifa ya soka la wanawake ya Tanzania Bara, Kilimanjaro Queens, ambayo tayari imekwisha ingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kunako mashindano ya CECAFA ya soka la wanawake ambayo itafanyika Jinja nchini Uganda. Pata fursa ya kuweza kusikia maandalizi na mikakati ya kuelekea kunako mashindano haya ambayo itafanyika Jinja nchini Uganda.
Kilimanjaro Queens inatarajiwa kucheza mchezo wa kwanza katika mashindano ya Kombe la Afrika Mashariki na Kati dhidi ya Rwanda Septemba 12. Timu hiyo itafanya kambi Dar es Salaam kisha kutumikia Kagera itakojipima ubavu na timu ya taifa ya wanawake ya Burundi Septemba 8.
Timu hiyo ya Kilimanjaro Queens ambayo leo hii itatajwa hapa itaingia kwenye mashindano ya CECAFA kwa wanawake ambayo yataanza Septemba 11 mjini Jinja nchini Uganda. Baada ya kusema hayo ya kutangaza jina letu rasmi, lakini kabla sijaenda mbali sana na kuhusu hiyo timu ya Kilimanjaro Queens, niseme jambo la pili, nimekuja hapa kumtangaza mwalimu wa hiyo timu ya Kilimanjaro Queens ambaye ni Mwalimu Sebastian Nkoma. Tutakuwa naye, atakuwa akisaidiwa na Mwalimu Hilda Masanche na Mwalimu Edna Lema. Hao watakuwa ndio wasaidizi wake.
Anza na Fatuma Omari, Najiat Abbas, Belina Julius, Fatuma Isa, Mwaimu Hamis, Anastasia Anton.
Tumefurahi kumpata mwalimu wetu hapa Bwana Seba ambaye atatusaidia, na tunaomba ushirikiano wenu, na tunatoa wito kwa wote ambao wamechaguliwa wafike mapema na watekeleze majukumu yao kama kawaida.
Kilimanjaro Queens kwa sasa ipo chini ya kocha Sebastian Nkoma aliyeahidi kupambana pamoja na changamoto za kutokuwa na wigo mpana wa kupata wachezaji wa timu hiyo.
Na hivi sasa tuelekee kunako klabu ya Home Gym Center ambayo imeadhimisha miaka 18 tangu kuanzishwa kwake, na wakifanya bonanza lao la michezo hapo jana katika viwanja, wakianzia katika viwanja vya Mlimani City.
Kama unavyoona wanafunzi wa gym mbalimbali na kuna wengine wa jogging club wanacheza mipira yao. Hizi ni gym kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo uitikio ni mzuri na nimefurahi sana, na kama unavyoona hawa wote ni wa home, wengi ni wa home gym, gym kutoka mbalimbali. Kuna Tanzanite, kuna home gym, kuna Science, kuna Chang'ombe, kuna Segerea, kuna Salasala, gym zaidi zote za Dar es Salaam zipo.
Jamii unataka kuiambia nini sasa jamii ya Tanzania kuhusiana na mazoezi na kuweka afya vyema, unawaambiaje?
Jamii naomba tu kwamba wajue mazoezi faida yake nini. Mazoezi ina faida nyingi sana katika mwili wake. Akifanya mtu mazoezi, kwanza hapati magonjwa, vile hachoki, anaongeza akili zaidi. Mazoezi ni mazuri zaidi kuliko kwa sababu vyakula tunavyokula. Kwa hiyo anatakiwa afanye mazoezi ili ajenge afya yake vizuri.
Kweli ni hatua, kwa sababu ukitazama watu ambao walianza na home gym tangu awali, ya utakuta wale wanafunzi sasa wamebadilika, wamekuwa walimu. Kwa hiyo ukiwa katika home gym unafanya mazoezi, hautaondoka hivi hivi, kwa sababu anakuambia no P no G, kwa maana no pain no gain. Kama utakuwa unaogopa maumivu, usitegemee kama utapata mafanikio kile ambacho unakihitaji. Na ukaenda pale home gym ukiwa unafanya mazoezi, ndani ya mwezi mmoja lazima utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini kubwa la kuzingatia, mazoezi ni afya. Upende mwili wako, fanya mazoezi.
Kwanza magonjwa, mtu kama mimi sipati magonjwa aina yoyote. Magonjwa madogo madogo haya unakuwa kama ni hadisi kwako. Pili, yanakufanya unakuwa na confidence, yani unajiamini kwa kila jambo unalolifanya. Tatu, inakuimarisha kwenye viungo vyako. Unakuwa huna wasiwasi unapoumwa jambo lolote. Ukifanya mazoezi tu, saa nyingine si hatunywi dawa. Unaposikia una homa ukifanya mazoezi inaondoka. Kwa hiyo imesaidia katika vitu, hata katika ku make decision, yani katika maamuzi. Ukifanya mazoezi unakuwa na maamuzi sahihi, wala hutajutia.
Kwa kweli ni furaha kwa sababu tumekutana
Na gym mbalimbali na wenzetu tumeunganisha urafiki. Tunaona tunafurahi sana kwa siku ya leo kuadhimisha miaka 18 ya Home Gym.
Labda mazoezi yamefaidika nini na mazoezi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli binafsi mazoezi yamenisaidia. Miaka miwili ya nyuma, mitatu ya nyuma nilikuwa na kilo 97, lakini sasa hivi nina kilo 82. Na sipati maradhi wala nini, najisikia furaha sana nikifanya mazoezi.
Mbona wewe umekuja na familia yako au ni wewe mwenyewe?
Leo nimekuja mimi mwenyewe peke yangu.
Kwa nini kina mama mnakuwa mnaweka mbali hamuwaunge katika mazoezi?
Kwa kweli kwa leo hatukuandaa na watoto wako shule, mama ameenda kazini.
Na nini sasa wito wako kwa jamii?
Jamii kwa kweli mazoezi yana faida sana kwa sababu mimi kabla mazoezi nilikuwa na tatizo, nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo, visigino, kiuno, miguu, lakini takriban sasa tangu nimeanza mazoezi sijawahi kuumwa wala kunywa dawa aina yoyote kwa ajili ya maumivu au ya nini. Zaidi zaidi ni mazoezi tu.
Mazoezi ni utamaduni wangu na nafanya mazoezi kila siku, sio kwa sababu ya miaka 18 ya Home Gym peke yake. Kwa hiyo ni utamaduni wangu na Home Gym ndio sehemu ambayo huwa mimi nafanyia mazoezi. Na leo hii nimeamua kuja kuungana na leo katika kuadhimisha miaka 18, na ndio maana unaniona hapa naruka. Naam.
Nini ambacho umekipata toka uingie Home Gym? Umefaidika vipi na Home Gym?
Kwanza nimekata weight, nilikuwa na weight kubwa kidogo. Na wakati mwingine uko unajisikia kama kuchoka hivi, na unajua kwa kazi zetu sisi wakati mwingine kazi unazofanya kutangaza, wakati mwingine unahitaji pumzi, hasa unaposoma taarifa ya habari. Na hiyo nilikuja kuona kuna wakati unasoma unaona kama unaishiwa pumzi, sio? Sasa nikaona hii ni hatari. Kwa hiyo ni ngoja nianze kufanya mazoezi mdogo mdogo kukimbia, na baadaye nikaona mazoezi ya aerobics kaniambia nataka kupungua zaidi. Kwa hiyo nikaamua kuingia Home Gym. Nilikuwa na kilo 82, lakini sasa hivi nikiangalia nimekata mpaka kwenye kilo 75 hivi. Na nataka nikate zaidi.
Mashindano ya shule sekondari ya FEASSSA yamekuwa yanafanyika kule nchini Kenya, Eldoret, ambapo Tanzania kwa mwaka huu shule moja tu ilipata fursa ya kushiriki na ilishiriki katika mchezo mmoja tu, mchezo wa soka la wanaume na soka la wanawake. Kulikoni kutoka nchini Kenya juu ya kile ambacho kimejiri katika mashindano haya ya shule za sekondari maarufu kama FEASSSA, ambapo wakati fulani Tanzania tuliwahi kuwa wenyeji wa mashindano haya.
Kwenye mkondo wa kwanza wa kufunguliwa kwa mashindano hayo yanayoshirikisha shule za mataifa matano ya Afrika Mashariki, wanadada wa Kaloleni walikuwa wa kwanza kutikisa wavu wa GS Remera mnamo dakika ya 15 kabla ya kuongeza bao la pili dakika 9 baadaye na kufanya mambo 2-0. Kapteni wa kikosi cha GS Remera aliipa timu yake bao la pekee dakika ya 75 kwenye kipindi cha pili na kufanya mambo 2-1 wakati wa kipenga cha mwisho. Meya wa mji wa Mwanza ambaye ameambatana na kikosi cha Tanzania kinachojumulisha timu mbili ya soka ya vijana wa kiume na wanadada wa Alliance ya Mwanza anasema mashindano haya yana umuhimu mkubwa katika kukuza umoja wa Afrika Mashariki.
Kumbukeni kwamba michezo ni ajira, mchezo ni mahusiano na mchezo ni furaha. Ninaamini kupitia michezo hii tutaendelea kuimarisha mahusiano mazuri ya watu wote wa Afrika Mashariki.
Kwenye fainali za mbio za mita 100 za wasichana, Nyamahunge Jacinta Uganda aliongoza na kujinyakulia dhahabu, huku nafasi ya pili na tatu ikichukuliwa na Wakenya, Burundi na Rwanda zikiambulia kwenye nafasi ya 4 na 5. Upande wa wanaume, Mark Kang'ethe wa Kenya alishinda dhahabu akifuatwa kwa karibu na Mkenya mwenzake Elijah Matayo, naye Oliga Richard wa Uganda akichukua nafasi ya tatu. Wakenya waliongoza mbio za mita 10,000 wakichukua nafasi ya kwanza na pili, Uganda wakiridhika na nafasi ya tatu.
Mbio za leo zimeniendea vizuri kwa sababu nimeshinda na sikuwa natarajia nishinde kwa sababu sijazoea hii mbio. Yeah.
Hii mbio nimeona mbaya, si mbaya sana kwa sababu ni mara ya kwanza kukimbia 10,000.
St Mary's Kitende ya Uganda watavaana na Bading ya Kenya kwenye fainali za soka ya wanaume zitakazoandaliwa hapo kesho Jumamosi. Kwenye mechi yao dhidi ya Bukembe ya Kenya, St Mary's Kitende Waliwatwanga magoli 2-0 na kujikatia tiketi ya kufika fainali, huku Barding ikifuzu baada ya kuilaza Kibuli ya Uganda goli 1-0 dakika ya 83 kupitia mkwaji wa penati. Dennis Msundi wa ITV kutoka nchini Kenya.
Na mtazamaji wa ITV, sasa tukaitazame makala yetu ya wiki. Na juma hili katika makala yetu ya wiki tunamtazama bwana soka nguli Athman China, wakati huo akikipiga kunako klabu ya Yanga. Aliwahi kuifunga Simba bao la mapema kabisa la dakika ya 3 katika mchezo uliopigwa Oktoba 9 mwaka 1991 kwenye ligi ya Muungano, wakati watoto Jangwani wakiibuka na ushindi wa goli 2-0. Bao la pili katika mchezo huo la Yanga lilifungwa na Abubakar Salum maarufu kama Showboy katika dakika ya 54 ya mchezo.
Kila nikiwaza labda miaka irudi nyuma, napata jawabu ni muhali abadan kutokea hayo. Historia itabaki kuwa ya historia na miaka itasonga mbele. Haiyumkiniki kusahau ya historia ya watu fulani, kwani ilitandawaa kila pembe ya nchi, hata kama ni dahari na dahari. Wapo watu waliletwa ulimwenguni kwa kazi moja tu. Aisha Abdul maarufu Malika, yeye ameletwa kwa ajili ya kuimba. Msikize katika tungo zake, siutaki ghurubaa usokuwa na maana. Shakila Said katika Bunduki bila Risasi, ama Viva Frelimo, Marijani Rajab, Hemedi Maneti Ulaya Chiriku, au wakiwawakilisha wenzao waliojaliwa hidaya ya uimbaji. Na ndiyo maana Idi Rashid Mchata alipotangaza kifo cha Maneti, nchi ilishtuka. Katika kandanda, Athumani Abdullah China ni miongoni walioletwa ulimwenguni kwa ajili ya mchezo wa kandanda. Hutaona kero pale anapomiliki mpira, lakini yeye ni kama aliwawakilisha wenzake wengi tu, kama almarhum Hamisi Tobias Gaga Gagarino, Salvatore Edward Agustino Dr. Hussein Amani Masha, Nteze John Lungu, Muhidi Ncheupe, Method Mogela na Zamoyoni Mogela, bila kumsahau Eddie Billy Jonas Lunyamila. Wacha bwana, hawa viumbe walijua kutumia mpira. Athumani Abdalla China ambaye amekiri kupitia tamasha la michezo kuwa alichezea Simba kwa maslahi ya fedha tu, lakini mapenzi yake yalikuwa Yanga na mpaka hii leo. Lakini kwa China ulitokea wapi wewe?
Naitwa Athumani Abdalla China. Nilizaliwa hapa hapa Dar es Salaam, sehemu za Ubungo, na kukulia maeneo ya Ubungo, na nikaanza kucheza mpira nikiwa mdogo mdogo hapa maeneo ya Ubungo, kisha baadaye tukahamia maeneo ya Manzese. Kwa hiyo nikaendelea kucheza mpira nikiwa maeneo ya Manzese kwenye timu moja ambayo ilikuwa inaitwa Backtown. Baadaye kutoka Backtown nikapata nafasi kuingia katika timu nyingine ya ligi daraja la pili kwa inaitwa Tumaini, ambayo labda hiyo ndio ilifungua mwanga wangu, kwa sababu pale kwenye timu ya Tumaini kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya timu kubwa ya Yanga. Kwa hiyo na ndio ni mfadhili wa ile timu. Kwa hiyo akanichukua pale kunipeleka Yanga, ndio safari yangu ilipoanzia hapo. Ilikuwa mwaka 1983, 84. Watoto wangu mmoja ni mdogo, lakini yule mkubwa ni mchezaji mzuri, anacheza mpira vizuri na anapiga mguu wa kushoto, ni talent. Lakini vile vile amejaliwa kwenye akili za shule. Sasa mimi namsisitiza aendelee kucheza mpira na nampa mazoezi, lakini vile vile amefocus kwenye shule. Sasa anasomea mambo ya sports vile vile, anachukua diploma ya michezo sasa hivi ambako atachukua degree baadaye. Na sijampeleka kwenye timu za academia, zile timu za vilabu vikubwa kwa kusema kweli, kwa sababu tumeamua kufocus kwenye masomo, lakini pengine tutampeleka, na ni mchezaji mzuri, talent mzuri tu.
Kumbuka kuwa China alitumikia Yanga kwa kipindi kirefu, na Oktoba 9, 1991, wakati huo akitumikia Yanga, aliipatia timu yake bao la mapema sana, yaani dakika ya 3 tu ya mchezo dhidi ya Simba.
Ilikuwa mshike mshike. Hiyo ilikuwa ligi ya Muungano, na bao la pili likifungwa na Abubakar Salum Shua Boy dakika 54, na Yanga wakaibuka na ushindi mujarab wa mabao 2-0. Lakini ni lini uliondoka nchini na kuweka makazi Uingereza, na ipi sababu hasa?
Nilitumikia Yanga kutoka 1985 kwa 86 mpaka 1991 92 nilipopata bahati ya kwenda Uingereza kucheza mpira wa kulipwa. Nilikwenda kule nikakaa muda wa mwaka mmoja na miezi 18, karibu miaka miwili tuseme. Alafu ndo nikarejea. Niliporejea moja kwa moja nikajiunga na Simba. Inapofikia umeshakuwa mkongwe sasa hivi ni uzuri ukaweka uwazi wa wapi upande gani ulikuwa. Ni jambo zuri na watu wakaelewa. Nilikuwa na mapenzi na Yanga na nina mapenzi na timu ya Yanga kiukweli. Lakini vile vile ni mtu ambaye niko makini na mpira ulikuwa ni kama kazi yangu. Na kilichokuwa kikifanyika Yanga ambao labda watu wengi hawakijui, mimi kama ninavyokuambia nilianza Yanga nikiwa mdogo sana. Natokea shule ya sekondari ya Kinondoni hiyo mwaka 84 85. Kwa hiyo nikaingizwa Yanga nikiwa ni kijana mdogo ambao wakawa wakanidharau. Pamoja kwamba uwezo wangu ukawa ni mkubwa, lakini unajua timu hizi kila mwaka wanafanya usajili. Na usajili ndio sehemu labda unaweza ukapata kipato at least. Sasa kwa sababu nimetokea Yanga na nikiwa ni mdogo, nikawa mimi sina mafao kwenye ile klabu ya Yanga. Kwa sikuondoka Yanga moja kwa moja kwenda Simba, nilikwenda Uingereza ambako nilifanikiwa kupata timu ya daraja la pili kwa wakati huo ikiitwa Woso. Lakini nayo ni hii inahitaji muda mrefu na program ya muda mrefu kueleza ni kwa nini nilishindwa. Sikushindwa majaribio wala ni kwa sababu nilikuwa katika kiwango kizuri na nilicheza na kuna ushahidi wa kutosha, maana mshahara nilikuwa nikilipwa. Lakini kwa sababu mazingira ambayo ya hapa nyumbani kwamba hatulelewi kwenda kwenye mazingira ya kuwa professional. Kwa hiyo yalinishinda. Nikashindwa kukopu na ile hali ya pale, hali ya upweke, hali ya kutokuelewa system inakwendaje, kodi unalipwa vipi, hela sizioni. Unaona, yani ninalipwa ilikuwa ni paundi 600 kwa wakati huo. Lakini inakuja inakatwa zinabaki paundi 300. Sasa ukiangalia na nyumbani umeacha familia, unaona paundi 300 hazitoshi. Unaona, lakini lengo la yule aliyonipeleka ilikuwa ni pale ni sokoni, ni timu ndogo, baada ya muda mchache tu nitakwenda timu kubwa, unaona? Kitu ambacho mimi kwa sababu nilikuwa mdogo, miaka 23 nafikiri wakati huo. Kwa hiyo sikukiwaza wala sikukijua. Basi nikapoteza nafasi.
Ni tukio gani hasa lililokufanya ufukuzwe ndani ya Simba?
Mwisho wangu Simba haukuwa mzuri, na kitu ambacho vile vile ninapenda kukielezea na nina majuto nacho hata kwa nini niliingia Simba kiukweli. Ingawa watu watasema vipi, lakini huo ni msimamo wangu. Sababu Simba pamoja na kuwa ni kapteni wao na kucheza kwa uadilifu na kiwango cha juu, walinifukuza katika mazingira ambayo sijui hata kama mtu ana nani, ana kumbukumbu. Kulikuwa na mechi ya Yanga na Simba, kama kawaida wanaleta watu ambao wana imani za kishirikina. Kwa hiyo kunawa maji ambayo maji hujui yanatoka wapi, maji yananuka mengine, unaona huwezi kujua kama kuna bakteria. Kwa sasa hivi naishi Ulaya ndio najua maji tu yanaweza kuwa ni madhara makubwa kwa mwili wa binadamu. Lakini siku hizo unaletewa maji ambayo yananuka na vitu ambavyo huelewi. Unaambiwa paka, mengine kunywa. Unaona sasa kitu ambacho mimi ninafanya mazoezi kweli kushinda mtu mwingine yote katika ile timu na watoto wanajua. Ngambia mimi nikishakuwa fiti kwenye mazoezi sina imani nyingine naiamini. Kwa hiyo hivi vitu mimi sishiriki. Kwa hiyo nikaonekana ni msaliti kwa sababu mechi Yanga na Simba nikavuliwa jezi. Unaona kwamba sichezi hiyo mechi, na baada ya ile mechi waka draw nafikiri, na nikawa ndo mwisho wangu kucheza Simba, nikafukuzwa. Kwa hiyo ni kitu kimenihuzunisha sana na nimekiweka miaka mingi. Unaweza kumfukuza mchezaji ambaye yuko katika kiwango cha juu tu kwa sababu amekataa kunawa maji ya uchawi ambayo hayana mantiki yoyote na ushindi wa mpira kiukweli kweli. Kwa sababu kama ni uchawi unasaidia, sidhani kama tungekuwa nyuma hivi kushinda nchi za Ulaya. Sababu nafikiri hapa ndo nchi inaongoza kwa ushirikina kuliko nchi zote duniani. Kuna takwimu fulani niliziona, unaona kwamba Watanzania wanapenda ushirikina zaidi kuliko mataifa mengine yote, na tuko chini kimpira.
Unafikiri ni nini kinawakwamisha wachezaji wa Tanzania kucheza kandanda ughaibuni, na nini dhamana ya uongozi wa kandanda?
Kwanza kuna matatizo sana kwenye shirikisho la soka, kwa sababu shirikisho la soka duniani kokote yanaongozwa na wataalamu.
Wa soka. Sasa kama hatuwapi wataalamu kuongoza shirikisho la soka, lazima tutakuwa na tatizo tu, na ndio maana mpira unazidi kwenda chini kutoka siku hata siku. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike ni wadau wote, na uzuri sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa vikisaidia sana kusambaza ujumbe na kuonyesha watu yanayofanyika kwenye nchi za dunia ya kwanza ambazo zimeendelea zaidi kimichezo, kwamba wataalamu wa soka wapewe nafasi kuongoza soka, na wataalamu wa soka ni wachezaji, sio kama watu waliokwenda shule kusomea degree za chuo kikuu za soka. Hakuna degree ya soka duniani kokote. Soka inachezwa kiwanjani, degree yake ni kiwanjani, na ukitoka unakwenda kuwa kiongozi kwenye aidha vilabu ama vyama vya mipira. Hiyo ndio roho yangu kubwa sana. Lazima tukubaliane na hiyo hali, tuache mambo ya siasa, tuache mambo ya kwa sababu watu wana pesa wanakwenda kuongoza TFF. Leo naona TFF hakuna mchezaji yoyote aliyewahi kucheza kwa kiwango kikubwa akiwa katika hata bodi tu ya ujumbe au ya ushauri au vipi, kutakuwa na mpira. Unaambiwa leo kuna mwanasiasa, leo kuna si mwanasheria ndio anaongoza TFF, kitu ambacho hakikubaliki duniani kote.
Huyo ndio mchezaji soka wa zamani wa Yanga, Simba, Mzizima United na Kajumulo, Athumani Abdallah China, ambaye kwa sasa bado anacheza kandanda na amekiri bado anaweza kucheza soka la ushindani. Muhisani mtazamaji na msikizi wa tamasha la michezo, hususan wewe wa tamasha la michezo, endelea kufuatilia kipindi hiki murua kitakachoendelea kukuletea magwiji wa michezo mbalimbali popote walipo, wapo wapi, wanafanya nini na walipotoka ni wapi.
Matumaini yangu utakuwa umepata fursa ya kutazama mengi na kujifunza mengi, hasa juu ya mustakabali wa baraza la michezo. Leo tulikuwa na Mohamed Kiganja na juma lijalo tutaendelea naye kunako tamasha la michezo, hasa tukiangazia majukumu na kazi za baraza la michezo. Kwa sasa tumeangalia kidogo juu ya mustakabali wa masuala ya mvutano uliopo kati ya baraza la michezo na organization na kampuni zingine za mchezo wa ngumi kama jinsi ambavyo imeelezwa hapa, lakini wao wenyewe wanaita ni vyama vya mchezo wa ngumi za kulipwa. Asante sana kwa nasi wenzangu studio hapa, Hemedi Kivuyo hii leo amebadilisha city. Unakutana naye katika sports ya Capital Radio, lakini pia sports ya Radio One Studio na katika habari za michezo za ITV. Sebastian Kolewa naye pia kabadilisha city leo yupo katikati. Nakutana naye katika Sports Gazeti Jumatano saa 1 kamili kwa lugha ya Kiingereza, Capital Television. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masari, nikutakie kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.